Wapo mpaka mwetu mtu nao wanasema kama mtu akutamka nia yake katika ibada haiwezi kukubaliwa kabisa, na ilhali hawawezi kutoa kitabu chochote wala popote pale kwa Mtume kwamba Mtume aliwahi kufundisha matamshi maalum wakati wa kuingia kwenye ibada. Yale maneno ya nawaitu usalli fardha al-ishai arba'a takbiratin mutawajjihan ila alqiblati ma'muman, Allahu akbar. Baada ya composition hiyo kuitunga mtu hodari sana, halafu mwisho ndo Allahu akbar. Mtume wa Mungu kaja na maneno haya, miftahu salati takbir, ufunguo wa sala ni kutaja Mwenyezi Mungu. Baada ya mtu kuelekea kibla ni takbiratul ihram. Wa tahlilu salati at-taslim, na kifungulio cha sala ni kutoa salamu. Ukishasema Allahu akbar ndo ushaingia ndani ya sala, na ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi ushatoka ndani ya sala. Hapo sasa utaweza kuyafanya yale ambayo ulikatazwa kuyafanya ndani ya sala. Hakuweka Mtume kama kuna maneno kwanza yaanzie, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nawaitu usalli fardha kadha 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 kadha. Hapana, Mtume hakufundisha hivyo. Labda wapewe nafasi yao mashekhe, labda walipokuwa kuwafundisha kunuia watu wadogo wasiojua nini maana ya kunuia. Maana yake kusudio liko moyoni, na hapa ndo Mwenyezi Mungu anapatizama hapo. Haangalii mdomoni Mwenyezi Mungu, anaangalia kwenye moyo, na nini anafanya mtu, kimeamrishwa au kazua mwenyewe, ndo kitu ambacho mtu anaangaliwa. Haangaliwi kwenye maneno yake, maana maneno husema wakati mwingine yakawa mtu anasema kinyume na vile anavyofanya, anasema kinyume na alivyokusudia moyoni. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akayaachilia mbali maneno, anataka moyo ulivyo. Manake maneno wakati mwingine yanakuwa ya uongo, anasema mtu mpaka kwa viapo, lakini akawa ni muongo. Mtume akufundisha kauli yoyote ya kuingilia kwenye ibada, si saumu, si hija, si zaka, wala si sala, wala si udhu. Wakati kutawadha, nawaitu sunnatul wudhui taharati lisalati, nawaitu fardhi alhadathi. Hakusema Mtume Mwenyezi Mungu hivyo, hakumfundisha mtu. Basi wako waliosema yani mina sunnati atalaffudhu, katika mwendo wa Mtume ni kutamka. Hiyo itakuwa ni mwendo wa mashekhe zao, sio wa Mtume. Mwendo wa Mtume mbali, labda mwendo wa mashekhe wao waliosoma kwao, vitabu vyao vimesema hivyo.